Kama nyinyi mnanikumbusha
Hadi mikosi kama ile talaka. Mlango zamani talaka maloka nini? Mobole hata pesa ndio imba.
mapema. Mwenda mkule kidogo.
Mangalo kwanza mandomi
Leta hii.
Kwanza mama anapenda kwanza.
Mama moja kwa simu.
Jirani hata ndio
Hiyo gari amechapa. Shika hii.
Unasema sana.
Hiyo jamaa tumekuwa na yeye tukiwa wadogo mpaka saa hii. Huyu tumekuwa na yeye tunatundanga tu na yeye.
Shika.
Na wao ora.
Eh, amekuwa mchezo. Mimi hata siwezi kupima sasa. Nimekula kwanza.
Inatosha. Na hiyo kulima kuliwaje nafanya?
Mafuta pia imeisha.
Karibia hapo.
Wacha umechukua wewe.
Wanaume wanavumilia. Hata wanaume. Wanaume wako sawa. Mjengo.
Huyu jamaa wenyu ni rafiki yangu sana. Na huwa akiniita huyu chairman. Si chairman hapa Ruben peke yake. Ni chairman Nairobi. Na ni kijana, yeye ni Mkikuyu, mimi ni Mjaluo. Na sisi ni marafiki sana. Huyu ndiye mtu akiniita Nairobi na kujanga haraka kwa nini yake. Sasa nilikuwa nimeleta maji hapa kwa mama wetu hapa, nilikuwa nimesumbuliwa na yeye huyu nani huyu Chao na mama Anita. Najua kina Anita iko kitu imeniunganisha nao zaidi. Mapenzi iko hapo mingi. Ubesti yangu marehemu alioa ule Faiza Wambo marehemu. Mlikuwa mnaenda Kanambo. Ya hiyo jina Mungu asikose kumweka mbinguni juu ya hiyo jina ya Kanambo. So huyo iko kitu imenishika nao kubwa sana hapo. Na Ruben iko kitu imeni, hiyo ndio second home kutoka Kayaba. Kwetu ya pili mali hata naweza kuja saa 9 usiku, najua sisi nyoko rahisi. Ni hapa Ruben. So mimi naomba ya kwamba please, wazazi wetu, warembo wetu, hii election mnaenda, chagueni kijana ama mtu, hata si kijana tu, hata kama ni mtu mzee, lakini mtu ako na feel wazazi wetu. Hao wazazi mali wamekaa hapa, sasa unapata vijana wanakuwa wakora, si kwa upendo yao. Tunatafuta mtu ambaye anazisaidia aingie kwa hizi makampuni kutafutia au kazi na kusupport hao. So mimi najua kwa uwezo ya Mwenyezi Mungu tutafika huko. Mimi nitasimama MP ama Senate, God willing.
Na lazima hiyo.
Na mimi nakuanga mtu wa Raila. Na sasa hii yule mtu alinisaidia story ya maji ni Mama Catherine Okoth ambaye anasimama chair lady ODM Nairobi. Ndio tulicommunicate na yeye na Mama Ida Odinga, bibi ya Raila. So hii mambo ya watu wakikuja hapa, mimi nikikuja hapa iko tulikuwa wananiambia nisikuje hapa, hii area ni area One time. Sasa one time na hii unga, si hao watu pia walete hata kitu jamani. Sasa wewe unasindia watu fitina kwa TV one time, na watu mama hataki mambo ya one time, anataka kule saa hii. Si kwanza umpe alafu apange hiyo mambo ya one time, si ndio? Sasa wewe umekaa kwa TV umeshiba, umeacha vitu kwa fridge, umesindia watu one time. One time na wewe umeshiba.
Sisi tumeongea hiyo.
So mimi nawapenda na nawaheshimu, lakini madada yetu mobilize wasichana. Siku moja mpange nikuje ni meet na wasichana. Sawa? Nikuje ni meet na nyinyi. Lakini huyu chairman mimi na kuheshimu ndugu yangu tunafanya pia empower.
Ndio hiyo bro.
Najua sana sana shida fulani inakuanga Nairobi. Tuna concentrate sana na vijana wanaume kuliko wasichana. Hakuna watu wako na shida zao kama hao wasichana. Wasichana sasa wanaume sisi huwezi kupaia msichana chips mara mbili tatu kama hujamwambia oh mambo hii. So please hao wasichana pia muwaweke pia muwapate vitu.
Kama tabia hiyo.
Si ndio? Si ndio? Chia, fikia hao wasichana.
Na mimi naweza waambia naona venye wako. Waache wivu na ndio washikanishe group.
Ha?
Sana nawaambia mwache sikia, mwache kusikilia na wivu na mwende mtengeneze group. Na mngeenda mtengeneze group mkiwa kimoja. Sina nawaambiaje madha, sikieni madha. Mkienda mtengeneze tu group venye iko, tutaweza kufanya. Sina nyinyi mnajua kuna wale wasichana huko na wivu, si ni kweli? Na mbele mjenge tu ka group hata kama ni kama mtu 15 mtu mbao. Hii 2027 bado bila CBO hatuwezi fanya, si ndio? Si ndio?
Na watu wachukue maidi.
Ndio hiyo. Watu wako na ID, watu wako na ID.
So naenda hii unga nimepeana, naenda kupanga vizuri. Naenda kupanga vizuri nilete unga hapa ya watu 500. Nitaongea na baba na nitaongea na PS wa Interior Raymond Omolo ambayo pia anasaidia vijana wengi.
Bana bana.
Tumwambie PS hao watu wanataka wapee unga na mafuta ya watu hata 600.
Ndio hiyo.
Mumekubali atume?
Ndio hiyo. Tumekubali.
Ongea na yeye ili tupange na mzee Ali, alafu awa nini awa yeye ametoka huko Mabei Batano ukabila.
Raymond mtu ako sawa manze.
Unaona? Hana ukabila kabisa. So nimwambie asupport hata kama unatumia sita nikuje nipeane unga hapa, lakini nasema ya kwamba mtu asiende ambie kiongozi wake Gaucho sijui nini. Huyu mama amesimama MCA hapa ni rafiki yangu na mheshimu, hajae nikosea. Lakini wanasiasa wote wanakuwa na wasiwasi. Akisikia huyu mtu amepeana unga, anaona anataka nini? Mimi sitaki kitu, mimi nimekuja kuona mama wangu na hata sikuwa nimepanga, huyu ndiye ameniambia nipite hapa nione hao mama. Lakini juu mama yangu alikuwa anauza chang'aa na alikufa mapema, hakuwahi kula pesa yangu. Sasa huyu mama ni mama yangu. Ile maombi anaweza niambia mama yangu alifanya, angefanya nini? Angeomba, si ndio? So tukweni pamoja na tufikirie mbele na Mungu atatunia. Wasichana, wacheni mambo ya ulevi. Hakuna mali pombe inaharibu wasichana sahi kama Reuben.
Wewe
Unaona? Hakuna mali pombe. Msifikiri ati mimi nisikae. Msifikiri mimi siishi hapa na sijui kitu kinafanyika hapa Reuben. Mimi ni wa Reuben. Mimi ni wa huku kutoka huku mpaka Jenga, najua nini kinafanyika.
Ni picha igoyo nang'o?
Hakuna mali nilikuwa natoa wasichana warembo kuliko Kayaba kama Reuben. Sisi wanaume wetu wa Reuben wa Kayaba walikuwa wanakuja kutafuta wasichana Reuben, ama walikuwa wanaenda Fuata ama Marigo.
Kamera make kigoye.
Saa hii huwezi jua msichana na huwezi jua mama. Jua hata mama ni warembo kuliko nyinyi, sura imeharibika. Please muavoid pombe. Hakuna mwanamke mjanja kama ni mlevi kuanzia mama yangu. Unataka kukunywa alafu nyinyi mpaka hapa Reuben ndio wasichana wanakanga nini yao. Ile nini inawekwa hapa. Wewe unabaya msichana bia anatoka unakuona anatema meti mingi unasema ni bia kwani mate mingi ni ya nini tena kwa hii bia? Kumbe kitu ameweka hapa. Ulevi yake inazidi. So mimi nawaomba hakuna mwanamke mlevi kuanzia mama yangu. Mimi mama yangu alikufa mapema juu ulevi na nilimpromise kitu moja. Mama, mimi sitawahi kunywa pombe na sitawahi piga mwanamke. Juu nasikia baba yangu alikuwa anapigana mpaka Tukuyu. So mimi siwezi kunywa pombe na siwezi vuta bangi na siwezi kula muguka kama miraa. Lakini mimi ni kichwa ngumu kuliko mtu anaivuta. Yangu iko kwa damu. So please wacheni na hiki. Wacheni na ulevi. Wale wamesha kunywa please muavoid kidogo, mnaweza rudi warembo, uangukie hata sugar daddy mahali. Si ndio? So mimi mbarikiwe na mnicheka kama mko na kitu.
Eh?
Asante mama. Kuna maneno ya kusema?